Mfano waimbaji hapo
For instance, the choir members, the singers, they are advisors.
ni washauri na kushauri.
They are advisors.
Mungu ana wivu na hicho kitu ulicho nacho.
May God, God really looks at what you're having.
Wewe, Mungu ana wivu na hicho kitu ulicho nacho.
You, Also God looks at what you're having.
Wewe, Mungu ana wivu na hicho kitu ulicho nacho.
And you, God is jealous of what you're having.
Unaweza ukajiuliza mimi nina nini?
You may ask yourself, what do I have?
Una kinywa cha ushuhudiaji.
Maybe you tell people about God.
Una kinywa cha ushuhudiaji.
Maybe you have a mouth that tells people about God.
Wewe hapo ulipo una mkono wa utoaji.
Where you are, maybe you're a giver.
Wewe hapo ulipo una kinywa cha uponyaji kwa watu wengine.
Where you are, you have a mouth of healing to other people.
Wewe ulipo hapo una kinywa cha kutia moyo aliyovunjika.
Where you are, you have a mouth to encourage those who have.
Wewe ulipo hapo, wewe ulipo hapo una kinywa cha kurejeza.
Where you are, where you are, Maybe you have a mouth to bring back those people who are lost.
Wewe ulipo hapo una karama ya kusafisha kanisa.
Where you are, Maybe you are good at cleaning the church.
Una karama ya kusafisha kanisa.
You are good at cleaning the church.
Una karama ya kusafisha kanisa.
You have a talent to clean the church.
Wewe ulipo hapo una karama ya kufuta viti.
Where you are, You have a talent to clean the chairs.
Wewe ulipo hapo unamwabudu Mungu kwa kupiga goti.
Where you are, You worship God on your knees.
Mungu akiona umetoka katika hali hiyo,
When God sees that you've gone away from that,
moyo wake unaugua.
His heart heals.
Moyo wake unafanyeje?
His heart heals.
Kanisa sauti, moyo wake unafanyeje? Moyo wake unaugua.
His heart heals.
Inafika mara anaingiwa wivu
There comes a time where he becomes jealous
ya kwamba huyu mtu yuko wapi?
that where is this person?
Kwa nini aniache mimi
Why should he leave me
na ambatane na miungu mingine?
and go with other idols?
Lakini leo ni kushauri,
But let me tell you today,
tetea kile ulicho nacho.
you have to stand for what you have.
Tetea imani ulio nayo.
Stand for the faith that you have.
Ijumatano kuna watu niliwagusia hapa.
On Wednesday, there are people I told,
Ukiamini Mungu anakuponya,
if you believe that God is healing you,
hauwezi ukababaishwa na sauti zingine.
you cannot be brought down by any other voices.
Kikubwa ni kuamini.
The good thing is for you to believe.
Daudi akasema, ndiyo aliyozungumza na sisi siku ya Jumatano,
David said, he's the one who spoke to us on Wednesday, that
ya kwamba nitasimama mbele za Bwana
I will stand before the Lord
katikati ya watu wanaonisukuma,
in the midst of other people who are pushing me, because I believe
maana ninaamini yeye ndiye anaoniokoa.
he's the one who delivers me.
Maana ninaamini
Because I believe
yeye ndiye anaoniokoa.
he's the one who saves me.
Sema nitasimama mbele za Bwana
Say, I will stand before the Lord
katikati ya jaribu hili,
in this trial
maana ninaamini
because I believe
yeye ndiye anaoniokoa.
he is the one who saves me.
Makofi kama mmenielewa.
Give a big hand clap if you're understanding.
Si umenielewa vizuri?
Do you understand me well?
Si umenielewa vizuri?
Do you understand me well?
Nitasimama mbele za Bwana.
I will stand before the Lord.
Sijakusikia. Nitasimama mbele za Bwana
I will stand before the Lord
maana ninaamini
because I believe
yeye ndiye anaoniokoa.
he is the one who saves me.
Naomba sauti huku. Nitasimama mbele za Bwana katikati ya jaribu hili
In the midst of this trial,
na katikati ya watu wanaonisukuma,
and among us the people who are pushing me,
maana ninaamini
because I believe
yeye ndio atakayeniokoa.
he is the one to deliver me.
Makofi tafa. Hiyo ndio imani.
That is faith.
Hiyo ndio imani.
That is the faith.
Yaani nasimama katikati ya jaribu hili
You stand among us that trial because I believe
maana ninaamini yeye ndio atakayeniokoa.
he is the one who will save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea na mtu mwenye elimu yake hapa.
I'm talking to a person who is well educated.
Naongea na mtu mwenye kazi yake nzuri mahali hapa.
I'm talking to a person who has a good job here.
Naongea na mtu ambaye ni kiongozi wa watu wengine mahali hapa.
I'm talking to a leader in this place.
Amina.
Kwa hiyo najua naongea na mtu mwenye akili timamu mahali hapa.
So I know I'm talking to a person who is clever here.
Amen.
Ndio maana niko hapa, sipendi kuleta mzaa wala utani mahali hapa.
This is why I do not want to play any jokes when I'm in this place.
Amina.
Maana najua naongea na maisha ya mtu hapa.
Because I know I'm talking to someone's life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina, amina.
Isaya ngapi?
54.
Hii hapa na mimi niandike. Hilo limenijia tu.
That has come across me.
Panasemaje?
What does it?
Katika kitabu cha Isaya 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Aya.
Imba.
Imba. Naanzia hapo.
Sing.
Imba.
Sing.
Sasa sijui anaambiwa imba ni yupi? Yupi? Namna gani, mtu gani aimbe?
Imba wewe uliye tasa.
Mungu wangu. Aliyetasa ana furaha.
Who is barren does it rejoice?
Rudi na rudi, aliyetasa ana furaha.
Does a barren person
Ana uhitaji wa nini?
his need of a child, but they are being told to sing.
Ila anaambiwa imba. Ndio utanielewa ya kwamba katikati ya majaribu usikae kimya.
You will understand me that in the midst of trials, do not stay quiet.
Ninaimba.
I sing.
Na wimbo utakaoimba, hata kama una mtoto imba ya kwamba mimi ni mama wa watoto wengi.
The song that I shall sing, if you don't have a child, sing. I am a woman with many children.
Unaweza?
Can you do that?
Unaweza?
Can you do that?
Hauna nyumba, imba.
Have a house, sing.
Mimi ni baba mwenye nyumba.
I am a father who has a house.
Mimi ni mama mwenye nyumba.
A mother who has a house.
Haujanielewa?
You haven't understood me.
Maana hili ni somo gumu sana.
Because this is a very hard teaching.
Kuambia wewe tasa imba.
For you who is barren, sing.
Yaani mtu mwenye uchungu bado unafariji, unaambiwa imba.
You have to sing.
Usikae kimya.
Do not stay silent.
Imba katikati ya giza.
Sing in the midst of the darkness.
Imba katikati ya mapito.
Sing in the midst of trials.
Na wimbo utakao uimba
The song that you will sing
si mwingine bali ni huu hapa.
is no other than this.
Mimi ni mshindi katikati ya vita.
I am a victorious through
Amina.
Hey!
war.
Mimi ni mshindi katikati ya magonjwa.
I am victorious through
Amina, amina.
Watoto wako walikuwa naumwa, wewe imba
diseases. My children were sick, just
Amina.
ya kwamba Bwana hautaniacha.
sing. God, you shall not leave me.
Hebu pokea wimbo wa ushindi kula.
The victorious song, glory. Be reminded.
Una ugonjwa, ukishakaa kimya ni umekufa.
If you're sick, you've stayed silent. If you stay silent, you'll die.
Ndio maana wanasema amefunga nini?
That is why they say he has,
Kauli, amefunga, maana yake hawezi kuongea tena,
Kauli.
meaning that he is not able to talk.
amekufa.
He's dead.
Wewe kama imani yako iko hai, haustahili kukaa kimya.
You, if your faith is raised, you are not ought to.
Imani kuwa hai manake bado unamwamini Mungu anaweza kukushindania.
If your faith is risen up, that you still trust God to win for you.
Na kama bado una uhakika, haustahili kukaa kimya.
And if you have that assurance, you're not supposed to stay silent.
Haustahili kukaa kimya.
You're not supposed to stay silent.
Ayubu hakukaa kimya.
Job did not stay silent.
Kila wakati anaota kwenye mafiga matatu.
All the time
Mafiga matatu tafasiri yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
he was within those three stones, meaning the Son, Father, the Son, and the Holy Spirit.
Anaenda pale anachukua joto,
Goes there and he gets the warmth.
mahali ambapo ndipo moto unapopatikana.
A place where fire is found.
Na we moto unapopatikana ni sehemu ya ibada.
And where, for you, the place where fire is found,
Kama ulivyotoka nyumbani kuja mahali hapo, umekuja kuota moto.
it is the service you've come here to
Unatoka mwili ukiwa umechemka tena,
go when your heart is
Amina.
unachemka tena.
burning.
Unatoka mahali hapa ukai kimya.
Out of this place, you're not quiet.
Unasema mlifikiri mmeniua, ila madam bado niko hai, sitanyamaza kwa baba yangu.
You say you thought that you had killed me, because I'm still alive, I shall not stay silent.
Nitamweleza aliyoketi katika kiti cha enzi,
I will tell him who is seated on the throne, who was, who is, and who is to come.
aliyokuwepo na aliyopo na atakaye kuwepo.
Akanipa jina Mapigano.
He gave me the name.
Huyo ndio nitakayemweleza.
That is the one I'll tell.
Bwana, sikai kimya mbele zako.
God, I'm staying silent in front of you.
Wamesema juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, ya kwamba sitaweza.
They've talked about my children, upon my life, my business. I will not be able.
Ila mimi leo ninaamini katikati ya watu wanaonisukuma, wewe utanipitisha.
Say, I believe the people will make me
Ninakuamini.
Yes.
Hebu pokea imani wewe ulioketi hapo unaonitazama.
faith, you who is
Pokea imani hiyo unaonitazama.
the faith,
Pokea imani unaonitazama.
see the faith,
Pokea imani unaonisikiliza.
see the faith who is
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mbabe.
Mimi ni mbabe
I am bold.
Ndio maana utaona kumbe Mungu ana wivu kwa mke
This is why you see God is
wake.
anataka aendelee, wewe endelee kumuona yeye ni mume mwema.
jealous on his wife. He wants to see you, that you see him as a good husband.
Tuendelee kumuona ni mume mwema, anafaa, ni mwanaume.
He is worthy, he is a man.
Tumtetee mume wetu, tumpambanie mume wetu.
We have to stand up for him.
Angalia wivu.
You have to be jealous.
Anaonaga wivu kwa sababu anatuhesabu sisi ni wake, mimi ni mke, huyu baba ni mke.
He sees, he gets the jealous because he counts you as his wife.
Mungu atabaki kuwa mwanaume.
God will remain a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafasiri yake ni nini?
What is the translation?
Imani inayotulea.
Faith that brings us up.
Maana tunalelewa na imani.
Because we are being taken care of by faith.
Kama unalelewa na imani, maanake matumizi yanatokana yako yanatokana na nini? Na imani.
Meaning, if you go by faith, meaning your needs come from the faith.
Ndiye mwanaume anaokutawala, ndio mwanaume anaokulea, ndio imani inayokutawala, inayokulea.
That is the husband ruling you. That is the faith ruling you.
Na hiyo ndio kama kuna shida, kuna nini, utaenda kushtaki kwa mume wako.
And that is why if there are problems, you go and tell them to your husband.
Na ukikaa vizuri ukaangalia,
And if you sit well and see, even houses that you're renting,
hata kwenye nyumba za kupanga, wanaoanzisha maneno ni kina baba au kina mama.
the people who start quarreling, are they women or men?
Kina baba wanatoka kwenye majukumu yao,
Men go to their work.
wanatoka huko amechoka, anaanza kuimbiwa,
They come back from their places of work, and the person, your report to them.
yani mama Tekera, yani mama Tekera, yani nimepita kanibinyia mdomo, yani baba fulani.
Oh, Mama Tekla is telling me, if you hear that I'm quarreling with this, do not think that it is me.
Ukija ukasikia tumegombana, usije ukanilaumu ukaona mimi ndio mkorofi. Unasikia mawimbo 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 mawimbo.
Do you hear many songs?
Wanaoanzisha ni kina mama.
The people who start these songs, who are they?
Na katika ulimwengu wa roho sisi wanawake
And in the spiritual realm, we wives,
ndiyo tunakutana na vita duniani,
we meet war on this earth.
ila tunapeleka mahitaji yetu kwa mwanaume ambao ndio Mungu wetu mkuu, na yeye anatuambia tusiogope.
But we take our needs to God, who is our husband. And he tells us, do not fear.
Ili ukienda ukalikamata ili neno ukakaa nalo ili andiko
If you hold this scripture and stay with it,
ya kwamba mme wangu ameniambia nisio,
that my husband has told me not to fear.
rudia, na wasimamisha, rudia.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Rudia kwanza hapo juu, usiogope.
Usiogope, maana hutatahayarika,
Usiogope, maana hautatayarika
wala usifadhaike,
wala usifadhaike moyoni mwako, maana hakuna atakaye kuaibisha,
maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
No one will shame you.
kwa sababu utasahau aibu ya mapito yaliyotangulia
pia mashutumu ya ujane wako
na mashutumu yote waliokushutumu, wakasema haufai, wakakutukana, wakaona kama hauna maana, unakwenda kuyasahau
hutayakumbuka tena,
na yote yatapita,
kwa sababu muumba wako ni mume wako,
kwa sababu aliyokuumba ndio anakuambia haya, na ndio mume wako
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
na si mwingine. Mume wako Bwana wa majeshi ndio jina lake. Makofi, mpige makofi.
The Lord of hosts is your husband. Please clap for him.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Na Mtakatifu wa Israeli huyo ndio mkombozi,
Ataitwa Mungu wa dunia yote.
ataitwa Mungu wa dunia yote. Mume wako anajitambulisha.
He is introducing himself to you.
Ehe.
Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa Kuhuzunishwa.
Maana Bwana anakuita kama mke uliotengwa na rafiki yako, uliotengwa na ndugu yako, ulioachwa na yule uliyosema amekupenda, ukampenda, amekutenda leo, anakuhuzunisha leo, hakutimizii leo. Bwana wa majeshi anakushika mkono.
God is bringing you and
Haleluya!
Amina.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.